Yes, bwana, klabu ya Young Africans inaendeleza rekodi yake pia ya kuendelea kutoa ile tuzo pia ya goli bora la wiki kwenye mashindano ya Afrika. Msimu uliopita kama ulikuwa na kumbukumbu nzuri pia na ulikuwa unakumbuka nyota kadhaa pia klabu ya Young Africans walifanikiwa kuondoka na tuzo ya goli bora la wiki, akiwemo pia nyota Mudathir Yahya Abbas, goli ambalo alifunga dhidi ya TP Mazembe Englebert, lakini pia kuna goli ambalo lilifungwa pia na Fiston Kalala Mayele kama mara mbili hivi, akatoa pia tuzo ya goli bora la wiki la mashindano pia ya CAF kwa maana ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita. Lakini pia siku ya jana taarifa kubwa ni kuhusiana na Pacome ambaye yeye amefanikiwa pia kutoa ile tuzo ya bao bora la wiki la mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kama unakumbuka mzuri pia ni katika mechi dhidi ya National Al Ahly ambapo alifunga goli dakika za jioni akimalizia kazi nzuri kabisa, assist iliyopigwa na mshambuliaji wa Yanga Kennedy Musonda kwenye ule mchezo katika mazingira ambayo kila mmoja alikuwa anaamini kwamba mchezo unamalizika kwa wananchi kupoteza aidha goli 1-0. Pacome yeye alijitokeza na kufanya ubao usomeke goli 1-1 na kuibua shangwe sana kwa mashabiki. Kwa hiyo bao lilofungwa na kiungo huyo Pacome kwenye mechi hiyo ya pili hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya National Al ndo limeshinda pia bao bora la wiki katika michuano hiyo. We mwenyewe binafsi umelitazama vipi goli la Pacome? Ubora wake pengine umechagizwa na nini hasa ili goli la nyota huyu fundi kabisa mpira Pacome, ambaye kwa hivi sasa pia kwenye ile tuzo ya mchezaji bora wa mwezi kwa upande wa Club Young Africans, upande wa mashabiki ambao watapiga kura, pia ipo kwenye nominees ya wanaowania pia ya tuzo ya mchezaji bora wa mwezi uliomalizika. Na anazidi kuchagiza pia, na mwezi huu ameendelea kuwa na wakati mzuri katika namna yake pia ya kucheza, lakini pia amekuwa akiwafurahisha watu wengi sana katika siku za hivi karibuni. Umeonaje goli la Pacome siku ya juzi hapo, na vipi linastahili kwa goli bora ama kuna janja janja? Comment yako ni muhimu sana, weka chini hapo. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu pana kwa Dimba Jacob Mlai. Kumbuka kulike, kucomment, kushare, lakini pia tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, jina ni moja tu la VOT_media. Ukienda Facebook, Instagram, Twitter, lakini pia kwingineko YouTube ndio hii hapa. Kumbuka kulike, hebu share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu, endelee kuzinyaka na kuwa nazo hizi taarifa mbalimbali za kimichezo. Hongera sana kwa Pacome kwa kile ambacho ameendelea kukifanya na kuliheshimisha pia soka la Tanzania. Chao.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.